Yanga na Azam, mtazamo wako kwenye hii mechi?
Yaani mtazamo ni Yanga afe.
Yanga afe.
Yani hiyo haipingwi, sio kwamba yani ni must. Marefali labda waamue tu kwa upande wake, kwa sababu tumezoea timu kubwa zinakuwa zinabebwa pasipokuwa na sababu za msingi, ila leo abebwe na refali, abebwe na nani, aloge asiloge, leo kufa anatakiwa afe.
Marefali ya ubora wa timu zote mbili.
Ubora wana ubora wa kawaida, ukiachana na kubebwa na marefali, ni timu za kawaida, ni vile tu zinaimbwa, ila uwezo ni wa kawaida, wana wachezaji wa kawaida.
Sawa. Sasa ukiangalia kwenye table mpaka sasa hivi inaonekana Azam amecheza mechi nyingi kuliko Azam.
Sawa sawa
Lakini Azam amecheza mechi nyingi kuliko Yanga.
sawa.
Lakini Yanga yuko juu, Azam yuko chini.
Yanga kuwa juu sababu ni nyingi. Yanga wanabebwa game za mikoani, wanachezwa muda ambao unakuwa ni rafiki kwao. Yaani in short, Yanga na Simba kuwa pale wana favor, yani wanapewa flavor.
Kwa hiyo kuna
Game ya juzi Azam kacheza na Dodoma Jiji, mpira utembei, ila je game kapambana kacheza na ameshinda chuma tatu. Ila umeona game ya Simba ya jana inaahirishwa kwa sababu ni timu kubwa. Na kikawaida game itakiwa ichezwe leo, irudiwe leo, ila hakuna ratiba yoyote. Kwa hiyo timu kubwa zinabaki tu kuwa kwa sababu kubwa unakuja kwa sababu wana mamlaka zinawabeba, ila wakisema mpira ukae katikati wacheze kama wanavyocheza wengine, hamna timu za kawaida sana.
lakini kama timu kubwa zinabebwa, sawa, na Azam anaonewa, si ndio?
Yeah.
Sasa mbona kwenye mechi ya Dodoma na Simba walitoka suluhu, lakini Azam na Dodoma, Azam kashinda.
Yaani kutoka suluhu kwa Dodoma na Azam unakuwa unaangalia Dodoma na Simba kutoka suluhu yao unakuwa unaangalia. Mara nyingi refa huwa wana tabia ya kubalance. Ukiona timu kama Simba na Yanga labda inatokea muda unaenda mpaka unaisha hawajapata goli lolote, mara nyingi marefali huwa wanaongeza dakika nyingi. Ila ikitokea Simba na Yanga wanaongoza labda kagoli kamoja, angalia mara nyingi muda unapotea mwingi, ila wajikuta tu dakika wanaongeza tu chache. Kwa nini? Kwa nini kwa Dodoma Jiji akiwa anaongeza goli moja au ana draw anacheza na Simba au na Yanga, kwa nini zile zinaongezwa dakika kama ambazo Simba na Yanga wakiwa wanaongeza goli moja huwa zinaongezwa? Labda nikuulize wewe, ni kwa nini?
Turudi sasa kwenye eneo la Yanga na Azam leo. Wewe unahisi kwenye kikosi chako cha Azam kwa namna kilivyo, Yanga anapasuka ngapi leo?
Sawa, twende blaza. Yani leo yala yala ni nne, anatakiwa afe chuma nne, chuma nne, chuma nne, nne mara tatu.
Ngapi? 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 Nimekuuliza mara hizo tatu kwamba Yanga anakufa nne.
Yani inatakiwa afe nne za kutosha. Akimhurumia sana apewe miguu mitatu ya bajaji kama stendi ya kamera yako hiyo.
Kuna namna unaiona nafasi ya Feisal kuscore leo?
Yani ukiachana na Feisal, Azam ina watu blaza. Sisi tuna watu, ukiachana na wengine wanaungaunga, si watu tunao. Asipocheza Feisal pale kuna Mtasingwa, kuna Mkami, wote watu wa kazi, wakina Bin Zaidi, Jeff Kitambala yuko pale mbele.
Kuna Kitambala pale.
Watu tunao brother.
Kwa hiyo unanipa nguvu kwamba leo hii kazi ipande, lakini kesho nije kuchukua kazi nyingine kwamba Yanga atakuwa amekufa nne.
Brother uje uchukue nne safi, akikosa kosa yala yala ni goli tatu brother.
Kwa tatu au nne
Yaani hata leo akipata hata sare ni mshindi.
Na leo naangalia mpira vizuri ili wewe hadi wewe kesho wewe.
kabisa.
Brother, serious, kwani nikufiche ndugu yangu? Unajua kila kitu ni hisia. Yaani kuna muda unajisikia, mimi najisikia kabisa kumpa miguu mitatu au minne.
Sawa, mashabiki wa Yanga wakicheza na Azam wako radhi afunge mchezaji yoyote yule isipokuwa Feisal. Kwako wewe Feisal Yanga, Azam akiwa anacheza na Yanga, Feisal asipofunga unajisikiaje?
Blaza asipofunga sio shida, kwa sababu ni mchezaji, timu haiongozwi na mchezaji mmoja, timu ina wachezaji first 11. Kwa hiyo Feisal tu mchango wake kuwepo kwenye timu ni mtu kwanza anajua, ukiachana na yale mambo ya sisi wabongo kudharau vya kwetu. Kwa Feisal kwa hapa haraka haraka hakuna, ndio maana wanamgwaya. Apewe tu heshima yake, ni mchezaji mzuri, na lengo sio Feisal afunge, lengo ni apambane kuisaidia timu, ndio malengo brother.
Yanga mmeamua kuwapeleka kwenye eneo ambalo kwenye hizi mechi za hapa karibuni hawapataki kabisa kupasikia kwa Mkapa. Kwa nini msingewapeleka tu Chamazi? Au mnaona pale kuna namna,
Chamazi imeonekana ni taratibu, labda itakuwa kwa sababu ile ni game kubwa, ni game ya dabi, ni game kubwa.
au mnataka hela, mapato yawe mengi, yani Yanga waje.
Hatuna shida na hela. Tajiri tunaye. Sisi hatuna tajiri wa kuungaunga, tajiri tunaye, sisi hatutaki hela.
Sasa kwa nini msingechezea tu pale?
Unajua ni taratibu labda za TFF wao wenyewe wameamua. Ila kwa kusema kwamba tajiri anataka hela, Azam uwanja ulikuwa ni wa nyumbani, ratiba imekuja kubadilika baadaye.
Mapato sio Azam peke yake.
Mnataka muwafunge na hela zao.
Yaani una mtu unayemweza unamtandikia popote, yani hata kwake mtu kama anakuweza anakutandika, ndio tunachoenda kumfanya kwa sababu
Kwa hiyo mnaomba leo wajae sana.
Yaani waje kama waje wote tu, waje kama walivyo, kama wanavyokujaga, wasimwache mtu, asibaki mtu. Yeah.
Basi poa, kesho tutakuja tena.
Haina noma ndugu yangu, karibu sana.